Baada ya kushuhudia taarifa iliyozuia baadhi ya vilabu kuto kufanya usajili ikiwemo klabu ya Yanga. Hii ni kutokana na yale madai kuwepo kuto kuwalipa kwa baadhi ya wachezaji wao pamoja na mambo mengine mengi. Sasa klabu ya Simba imetangaza rasmi kuwa Saido Ntibazonkiza raia wa Burundi hatokuwa tena sehemu ya kikosi chao kwa msimu mwaka 2024 hadi 2025. Simba wamefikia makubaliano ya kuto kumwongeza mkataba baada ya mkataba wake wa awali kumalizika msimu ulioisha. Sio yeye tu, ukienda pale katika ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club kuna baadhi ya taarifa unaziona waliomuaga Ntibazonkiza wameandika Urakoze Kane, afu akaandika pale jina lake, wakasindikiza na caption akaandika uongozi wa klabu unautangazia umma kuwa hatutaendelea kuwa na mchezaji wetu Saido Ntibazonkiza baada ya mkataba wake kumalizika. Nguvu moja wenye nchi. Lakini mtu mwingine pia ni John Raphael Bocco. Sasa ukienda kwenye ukurasa wao wa Instagram wameandika nahodha wetu na mshambuliaji kinara John Bocco hatakuwa sehemu ya kikosi. Sasa comment ni nyingi sana, ukienda pale kwenye ukurasa wao comment ni zaidi ya 3,000 kwa Bocco. Kunaona comment tunataka thank you ya Inonga, wanaotaka kuona thank you ya Inonga gonga like hapa. Mtu mwingine ameandika great legacy as a player and one of the best captain I have ever had. Mtu mwingine ameandika sasa hivi hadi nimekuwa muoga kucomment asije yakanikuta Simba na yule mganga, sijui alikuwa anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika tunasubiri thank you ya Job tujuane. Mtu mwingine ameandika thank you zimeanza ikimwacha Saido basi kuna uchawi. Sawa. Mtu mwingine ameandika hii taarifa sio mpya tushamuona. Sawa. Lakini ukienda pia kwenye comment za kwake Ntibazonkiza unaona kabisa kwamba kila mtu na maoni yake kufuatia sakata hilo. Naona maoni ni kama ifuatavyo. Namuona Dennis Lewis, mtoto wa Madevu kutoka Jua Kali ameandika Jobu mnamwambia lini urakoze na yeye. Mtu mwingine ameandika hayo ndio mambo tunayataka kusikia wana Simba. Mtu mwingine ameandika woyo unyama Jobu wafate. Mtu mwingine ameandika hizi taarifa nilikuwa nazisubiria kwa muda mrefu sana, hatimaye sasa nimefurahi, nenda tu mzee. Sasa mtu mwingine ameandika kama umefurahi kuondoka kwa Saido weka like hapa, naona like 300 na kitu hivi. So design fulani kama Simba wameanza kusuka kikosi chao kwa upya. Hii ni baada ya kutokuwa na mwenendo wa matokeo mazuri katika msimu huu uliopita. Mimi naitwa Latifa Leonard Kita, hii ni VOT Sports. Hakika tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.